Shane Academy, na kama kawaida tunaendelea kupashana habari, kuelimishana kuhusiana na masuala mazima ya biashara, masoko pamoja na swala zima la ujasiriamali. Na leo tunataka tuzungumzie kuhusu changamoto ambazo vijana tumekuwa tunakumbana nazo hasa baada ya kwenda kuomba kazi. Tunasoma vizuri, tunahitimu, unapata degree yako, unaenda kuomba kazi, na changamoto tunazokumbana nazo na namna gani tunaweza kuzitatua. Kwanza kabisa tuone baadhi ya vitu ambavyo ukiwa nchi za nje nimekutana na hii sehemu nikasema si mbaya ni share. Jamaa mmoja alikuwa anaongelea kwamba ukiwa Marekani ukaomba kazi, siku zote utaulizwa what skill or talent do you have, una ujuzi gani, una taaluma gani, na hicho ndio kinaweza kuwa kigezo cha wewe kupewa kazi, qualification zako. Ukiwa Ulaya nayo haiko mbali sana, nayo utaulizwa what are your qualifications, what ni swali ambalo linahusu what. Lakini bahati mbaya sana ukiwa Afrika, mara nyingi swali ambalo utakumbana nalo ni who sent you, nani amekutuma? Why are you here, who sent you, nani amekutuma? So unaweza ukaona hii ni changamoto ambayo imefanya vijana wengi sana wameshindwa kupata kazi, na wale waliopata kazi ni kwa sababu wamekuwa pengine na marefarii na wachache ambao wameweza kupata kazi bila kuwa na vitu vyote hivyo. So ni ishara kwamba kuna changamoto kubwa sana ya kazi Afrika na duniani, lakini Afrika ni too much kwa sababu kuna ukiritimba na urasimu wa hali ya juu linapokuja swala la kazi, undugu umekithiri, kujuana na vitu kama hivyo. So kama kijana ambaye umesoma, umefaulu vizuri, na kusihi usikate tamaa pale unapokosa kazi, pale unapoulizwa maswali ya kwamba nani amekutuma na huna aliyekutuma. Maana unaweza ukajifunza hizi skills, high income skills, ziko skills ambazo unaweza ukazijifunza na ukafanya vizuri sana pasipo kutegemea nani amekutuma, ni wewe binafsi, wewe mwenyewe. Na ziko skills nyingi sana, hizi ni baadhi tu ambazo zinaweza kukupa kipato kikubwa sana. Watu wanaweza kupata mpaka $10,000 kwa mwezi kutokana na hizi skills. Na mara nyingi hizi skills ambazo unaweza hata ukajifunza wewe mwenyewe kwa kutumia bando lako nyumbani, ukawekeza muda wako vizuri kuhakikisha bando lako linakwenda sawa. Skill ya kwanza ni copywriting. Labda mtu wa kawaida, mtu ambaye hajawahi kujua copywriting ni nini, sio haki miliki, hapana. Copywriting ni uwezo wa kufanya kumshawishi au kufanya mauzo kupitia maandishi. Closing in print. Maneno yote unayoona social media, content zote, maandishi yote yale, mabango tofauti ni copywriting. Hata wewe message unayomwandikia rafiki yako, unaandika ujumbe kwenye post yako ni copywriting. Sasa uwezo na kuwa na skill ya kuwa na uwezo wa kumshawishi mteja, kumshawishi mtu kulingana na maneno utayoandika ni priceless. Ni ina thamani kubwa sana kwa sababu unaweza kufanya mauzo, unaweza kufanya kumshawishi mtu yoyote kufanya kitu ambacho unakusudia kufanya. So hii ni skill na vimeandikwa vitabu, wako waandishi wengi sana kina Dan Lok, kina nani ambao wameandika incredible material kuhusiana na copyright. Unaweza ukavitafuta na wewe ukaanza kujifunza online, maneno gani nitumie, kwa nini mteja anunue kitu changu, ni nini niandike kwenye tangazo langu ili liwe na mashiko na liweze kuattract watu sahihi. Kitu cha pili ni financial management, masuala yanayohusu fedha, uwezo wa kumiliki, kuzimudu, kuzitunza fedha. Unawezaje kuzimudu fedha ili zizalishe zaidi? Unawezaje kuzimanage, kuzimudu fedha? Ni elimu kubwa sana. Ukiwa na elimu hii nayo unaweza ukajifunza, ziko a lot of material YouTube ambayo unaweza ukajifunza how to manage finances na ukawa na nafasi kubwa sana katika jamii ya leo. Kitu cha tatu ni closing skills, uwezo wa kufanya mauzo, uwezo wa kumalizana na mteja baada ya mteja kuona bidhaa yako, huduma yako, unafanya nini ili mteja aweze kununua? Kama ni maneno, unazungumza nini? Kama ni hatua, ni hatua gani unazifuata kuweza kumshawishi mteja? In short, ukiwa na closing skills, maana yake unaweza ukauza kitu chochote kile. Kwa mfano, una peni kama hii, unawezaje kuniuzia hii peni mimi? Skill hiyo ya kunifanya mimi ninunue hii peni nayo ina thamani kubwa sana katika dunia leo, kwa sababu bidhaa za kuuzwa ni nyingi na nyingine unaweza ukazipata bila hata kuzinunua. Unaweza ukaenda dukani tu kwa mtu anauza bidhaa ukaipata na ukaiuza ile bidhaa vizuri kabisa na ukapata faida. Kitu cha nne ni Interface designing, user interface designing ambayo unawezaje kudesign kama ni bidhaa, kama ni huduma, labda mtu akiona iwe inazungumza naye zile hatua, kama ni tangazo fulani, kama ni bidhaa umeidesign, unawezaje kuidesign katika misingi ambayo itamuengage yule mhusika. Na experience, user interface experience ni kumwezesha huyo mtu kupitia designing yako kuona experience atayoipata unapo design bidhaa fulani. Kama ni kikombe, hichi kikombe umekidesign, huyu mtu atapata experience gani kupitia kile kikombe? Umeangalia nini ili kuweza kudesign kile kitu? Ni designing ambayo unaweza ukafanya na ukajifunza na ukawa vizuri sana na ukaweza kudesign bidhaa nyingi, huduma nyingi, na ukasaidia makampuni makubwa ambayo yanakuwa na bidhaa nyingi kuweza kununua huduma yako au kushirikiana na wewe kufanya user interface na user experience design. Kitu cha tano ni digital marketing, kutumia social media. Sasa hivi social media zimekuwa na nguvu sana, tumehama, tuko kwenye digitali sasa hivi. Unawezaje kuitumia social media zako kuzalisha masoko, kuzungumza na watu sahihi, kupost content ambazo zitapata engagement kubwa na kuweza kuwezesha wewe kufanya mauzo makubwa zaidi. Unawezaje kutumia social media, digital marketing content hizi unaziandaa vipi, ziwe na misingi gani? So ukiweza kujifunza, ni vitu unaweza ukajifunza na ukajua kabisa kwa kutumia bando lako YouTube vizuri kabisa na platforms nyinginezo. Programming, kwa mfano unaandaa programs fulani, una programming inahusika zaidi na vitu vya kutengeneza, kwa mfano mambo ya apps, applications. Unaweza ukajifunza namna ya kutengeneza hivi vitu, sio lazima uwe mtu umesoma labda information technology au computer sciences engineering uweze kufanya programming. No, kuna vitu vingi unaweza ukajifunza online na ukawa a very good programmer bila hata kuwa na certificate ya kozi ambazo zinahusiana na hichi kitu, na ukatengeneza kitu kizuri sana, kama ni application, kama ni channel, kama ni website, ukadesign kitu ambacho ni super, ambacho kika attract wateja na kikamfanya mtu yoyote mwenye uhitaji wa huduma yako, labda kama ni web designing ni nini, akaweza kuconsult kwa sababu uko vizuri kwenye programming. And then namba 7 ni webinar presentations. Yes, unaweza ukawa unafanya presentations kwa kutumia webinars. Unaweza vipi kukusanya email za watu ili wasaini kwa kuja kuhudhuria zile presentations zako ambazo unaweza ukawa unazungumza nao kuhusiana na skill fulani, skill ya mauzo, skill ya digital. Hizi skills zote hizi nilizozitaja hapa unaweza ukaziandalia webinar presentation ukawa unazifundisha. Unaweza ukaandaa online courses. Kwa mfano nimeandaa online course, kama hujaipata ni very powerful course kuhusu social media marketing. Bonyeza link hapo ili uweze kupata kozi hiyo, ujifunze namna ambavyo unaweza kuchuja masoko tofauti mtandaoni. Kwa kufanya hivyo, naamini vitu vingi sana vinaweza kubadilika. Kama ni kijana una miaka 20, 25 na umeshataabika sana, usikate tamaa, njia zipo. Unachohitaji ni kuingia darasani kujifunza namna gani unaweza kutumia rasilimali ulizonazo na ukawekeza kuwa bora zaidi ya ulivyo na ukawa unazalisha vipato vikubwa sana. Skills hizi zinaweza kukupa mpaka hata dola 10,000, 20,000 kulingana na namna unavyoweza kuzitangaza na namna ubora na quality ya maandalizi yake. Endelea kufuatilia Tuwezeshane, kuendelea kujifunza vitu tofauti tofauti. Karibu sana.